Uchafuzi wa mazingira, athari za plastiki kwenye bahari. Kwa hivyo watafiti waliopo hapa IMS, hii maabara itawasaidia sana. Na maabara katika hili jengo ni hapa unapoona chini ya mduara. Tuna maabara ya biolojia ya bahari ambayo inajihusisha na viumbe vya bahari, samaki wanakula nini, wanaishije, na watafiti wako wanajihusisha na mambo hayo. Lakini kuna maabara ya fizikia ya bahari ambayo inajihusisha na mwenendo wa mawimbi na maji yanaflow kwenye miamba huko na milima. Mheshimiwa Rais, na milima mirefu kama Mlima Kilimanjaro, tunajua na watafiti huko chini. Kwa mfano, kuna mtafiti mmoja hapa anafanya utafiti kuhusu, amegundua kuna mlima mkubwa tunapakana kwenye mpaka wetu na Kenya, lakini uko upande wetu ambao unaweza ukawa na athari, kwa mfano masuala ya tsunami. Kwa hivyo yeye anafanya utafiti, hiyo ndio fizikia ya bahari. Tuna maabara hiyo. Tuna maabara ya microbiology pamoja na biotechnology, lakini tuna maabara ya vifaa maalum ambayo inatunza zile vifaa, watafiti kutoka baharini wanatunza kwenye certain specific temperature ili visiweze kuharibika. Mheshimiwa Rais, kuna ukumbi wa mikutano ambao upo chini ya huu mduara hapa ambao unachukua takriban watu 150 kwa wakati mmoja, uko kama kwenye theater format, na utawekwa equipment za kisasa kabisa ili kuweza project kama mtu anafanya mawasilisho mbalimbali. Mheshimiwa Rais, jengo letu ni kubwa, lina ofisi 41 kama ambavyo zinajionyesha hapo na zinaweza kuchukua wafanyakazi 80 kwa wakati mmoja, lakini tuliwabananisha hata 100 wanaweza wakafika. Mheshimiwa Rais, jengo hili limeangalia sana masuala ya social inclusion. Tuna chumba maalum kwa ajili ya kunyonyeshea kama kina mama wanakuja ambao ni wafanyakazi na wanafunzi. For some reason inabidi waje na watoto wao, kuna special room ambayo iko hapo, lakini pia tuna special room kwa ajili ya huduma kama tea room pamoja na wafanyakazi kupumzikia. Mheshimiwa Rais, tuna hii space ambayo inaitwa student reflection space. Tutaiweka furniture mbalimbali ambapo wanafunzi wanaweza kukaa na kudiscuss na kureflect, kufanya tafakuri, sio tu kujifungia kwenye madarasa. It's a very very beautiful place hiyo sehemu. Mheshimiwa Rais, pia kuna bweni ambalo tayari limeshakamilika na vitanda tumeanza kuweka, ambalo linachukua wanafunzi 40 takriban, lakini hili jengo linatakiwa liwe na ghorofa mbili tena, kwa hivyo ni ground plus 2, lakini kutokana na ufinyu wa budget kwa sasa hivi tumeweza kujenga hii floor ya chini peke yake, lakini ina vyumba pia kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa ujumla, Mheshimiwa Rais, mradi huu sisi tunaita kwa kweli for economic transformation, for education transformation. Hapa unaweza kuona sasa jengo lile la pacha ya mwanzo na jengo la sasa hivi. Sasa ili jengo jipya lina uwezo wa kuwahudumia wanafunzi takriban 899 na watumishi 80 kwa